Mimi mbunge wa viti maalum mkoa wa Kaskazini, tumeguswa sana na swala la kina mama wenzetu wa mkoa huu ambao waliotoka sehemu mbalimbali ya mkoa huu wanaokuja kujifungua katika hospitali hii.
Viongozi wa UWT mkoa wa Kaskazini Unguja wameguswa na changamoto zinazowapata kina mama wajawazito wanapokwenda kujifungua katika hospitali ya Kivunge iliyokuwepo wilaya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi vifaa katika hospitali ya Kivunge, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Kaskazini Unguja, Mariam Muharram Shomari, anasema kutokana na kasi ya rais wa awamu ya 8 ya kuwatumikia wananchi ndio ikasukuma wao kuja kuwahudumikia wanawake ambao wamekosa kujikizi pale wanapokuja kujifungua.
Kwa kasi ile ile ambayo Mheshimiwa Rais anaitaka. Na sisi tumekuja hapa kwa imani safi bila ya kubagua chama kwamba nani ni chama gani na nani anatoka wapi. Ni UWT kwa sababu ni taasisi yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini hatukuwa na maana ya kwamba tumeleta vifaa hivi kwamba tumebagua chama fulani apewe, chama fulani asipewe. Dhamira yetu ni mwanamke na mtoto. Tunajua kwamba maisha yetu yanatofautiana tunamoishi. Kuzaa ni wajibu kwa sababu mwanamke na mwanamume lazima tumeambiwa tuzae ili familia zikue. Kwa hivyo tumeona wapo ambao wanakuja hapa wengine hawawezi kujikidhi kwa mahitaji ya lazima. Kwa hivyo kwa imani safi, Mheshimiwa mbunge nimshukuru kwamba akaona hapana, basi hichi nilichokipata mie kidogo, lakini nikagawane na wenzangu ili kiwe kikubwa. Mungu amjalie apate neema na baraka zaidi.
Akikabidhi vifaa hivyo, mbunge wa viti maalum kwa Kaskazini Unguja, Sada Mansur Hussein, anasema kutokana na shida wanazopata wanawake wa mkoa wa Kaskazini Unguja pale wanapokwenda kujifungua katika vituo vya afya, ndio ikamsukuma kutoa vifaa hivyo ili viweze kuwaondoshea changamoto zinazopata kina mama pamoja na kutoa wito kwa wauguzi.
Tumeguswa sana kutoa hivi vifaa katika wodi ya mama na mtoto kwa ajili ya kwa sisi tunajali wanawake na watoto ambao tunaziona changamoto sisi tunazozipata tunapokwenda katika hospitali kujifungua. Na vifaa hivi tumevitoa si kwa sababu serikali labda hospitali haina vifaa, ama sisi tumetoa kwa ajili ya kuongezea ambapo pale palipopungua. Naamini vifaa vipo na sisi tunachotakiwa ni kusaidia, sio kuiachia serikali peke yake tukaiachia mzigo, kwa sababu tunajua na tunaamini changamoto tunazozipata sisi wanawake. Lazima ukiwa unajali wanawake wenzio utafanya vitu kama hivyo. Kama wapo wenye tabia hizo, mimi nilikuwa na wanasihi na waomba waache hizo tabia, kwa sababu kama ni wao wanawake, wengi wao ni wanawake, manake umoja ulipopita ni wengi wao wauguzi ni wanawake. Sasa kama wewe ni mwanamke, mwanamke mwenzio anakuja pale na shida na huduma kama hizo, unavyomkaa ukamtolea jeuri, ukamtolea kauli ambazo maneno yaliokuwa sio, jitizame na wewe unapokuwa unakutwa na ile changamoto na wewe unakwenda katika hospitali. Asitegemee tu kama atakuja hospitali hii labda ya Kivunge. Anaweza kaenda katika hospitali yoyote akapata kauli kama ile ambayo aloitoa yeye kwa mgonjwa alofika pale, atajisikiaje? Hatojisikia vizuri. Kwa hiyo yeye tunaomba wao watumie kauli nzuri kuwahudumia wagonjwa wetu, na kama kuna tatizo analolisema kwa wala wauguzi kidogo, kwa hiyo sawa, tutalifanyia uamuzi, tukafikisha kwa viongozi wetu wakuu hawa wa Wizara ya Afya, wakawatatulia, wakawaongezea wauguzi wakawa wengi.
Akipokea msaada huo, Daktari Juma Salum Bwana, kaimu mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya, amemshukuru mbunge huyo kwa kitendo chake cha kutoa msaada katika hospitali hiyo pamoja na kumpongeza Rais wa Zanzibar kwa kasi yake ya kuiletea maendeleo Zanzibar.
Tunashukuru msaada huu, tutautunza vizuri na tutakwenda nao vizuri kuhakikisha unawafika walengwa pasi na taratibu. Kwa hali hii tu, kwa ili tusipoteze muda mrefu, kwanza tunashukuru serikali yetu ya awamu ya 8 kwa mwendo kasi na kujitahidi kuleta mwelekeo mzuri ambao tunajitahidi na sisi tutakwenda nao kama wanavyokwenda. La pili, vile vile tunajitahidi kutizama yale mapungufu katika taasisi zetu za kijamii ikiwemo hizo hospitali zetu, na sisi lazima tuwe kipaumbele kutizama na kuhakikisha kwamba wakina mama na watoto na wengineo, jamii nzima inapata huduma vizuri.
Kwa upande wao, kina mama ambao wamekuja kujifungua katika hospitali hiyo walikuwa na haya kwa mbunge huyu pamoja na kutoa wito.
Kwa wale wajawazito wenye kama grupu la damu ambalo wapo negative, negative sio positive, dawa inakuwa usumbufu, kwa sababu wengine wana uwezo wa kuinunua ile dawa, lakini sio wengine Kiwango chetu kipo chini, kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kutokana na dawa hiyo ambayo ya grupu la damu negative.
Kwa hiyo sitakuta na changamoto zozote mpaka sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu, huduma zinaenda vizuri tu.
Nimekuja jana saa 2 za usiku, nimejifungua saa 8 za usiku. Nahisi mazingira mazuri, kwanza huduma nzuri.
Nao viongozi wa hudumu katika hospitali ya Kivunge wanaelezea changamoto zinazokabili katika hospitali hiyo.
Kwa kweli changamoto ukiangalia hii Kivunge, upungufu wa damu unaona bado uko juu, na wagonjwa wengi, kina mama wengi wakija wengi, kesi za kuharibu mimba ni nyingi pia. Kwa hiyo mara nyingi mtu akiharibu mimba anapoteza damu, na kama tunavyoona benki yetu ya damu bado haijafanya kazi vizuri mpaka ile tufate mjini. Kwa hiyo hiyo pia kuwa ni changamoto, kwa utakuta unasubiri damu mpaka pengine pale haipo, mpaka ifuatwe mjini ndipo mgonjwa aekewe.
Ombi letu kama hospitali tumekaa tukajaribu kuongea uongozi, tunataka kuanzisha wodi ya watu wazima, kwa sababu tunaona mtu mzima miaka 50, 60, 70 mpaka 80 tunawachanganya na vijana wa miaka 16, 10 na ngapi, inakuwa haipendezi.
Ya kazi aina mbalimbali. Kwa ufupi sisi tunashukuru kwamba viongozi wameona ni moja ya changamoto, kwa sababu vifaa vya usafi ni changamoto almost dunia nzima. Vifaa kama hivi kila sehemu vinahitajika. Kwa hiyo ni faraja kwetu.
Unadhani nini kifanyike ili kuweza kuondokana na changamoto katika hospitali hiyo? Toa maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.